Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum. Karibuni tena katika kipindi chetu kingine. Ninaendelea na lile somo letu la aina ya majini yaliyotoka katika shimo la kuzimu, kwamba yametoka kwenye shimo la kuzimu yanatenda kazi katika uso wa dunia. Manake nini sasa? Kwamba katikati ya uzao wa binadamu kuna uzao wa mashetani. Kwa hiyo kuna mtu umekutana naye, ni mwanadamu ana miguu miwili, ni mwanadamu ana macho mawili, ni mwanadamu anafanana kama wewe, lakini anaweza akawa sio mwanadamu, ila ni jini aliyetoka kuzimu ama baharini kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Kwa hiyo kila mtu unayekutana naye lazima ujue kwamba huyu ni mtu ama sio mtu. Unaweza ukaolewa na jini, unaweza ukafanya biashara na jini, unaweza ukakaa nyumba moja na jini na usimjue kama ni jini. Kupitia maombi na kumshika Mungu utajua huyu ni mtu, huyu ni jini. Basi sasa usisahau kusubscribe, usisahau kulike katika YouTube channel yetu, ili ninapozidi kutuma ujumbe mpya unakufikia kwa haraka na unazidi kusaidika na kukujenga zaidi. Ninaomba niendelee nilipoishia. Nilianza kufundisha jini aitwaye Jini Sultan, nikamuelezea na pia nikaelezea pia jini mwingine, nikasema jini Mahaba ambaye ni spiritual husband ama spiritual wife. Nikamwelezea jini Mahaba na utendaji wake wa kazi, anavyofanya kazi, anavyofunga mtu, anavyoharibu maisha ya mtu. Na leo ninaomba niendelee jini aitwaye Jini Jube. Jini Jube. Jini Jube ni jini linalosababisha utasa, linazuia mwanamke kubeba mimba, linazuia mwanamke kushika mimba. Ni jini aitwaye Jube. Haya majini yanaweza yakatumwa kwa mtu. Kuna watu wanafuga majini, hawafugi kuku, hawafugi ng'ombe, ila wanafuga majini. Kwa hiyo unaweza kukuta kama mganga ama mchawi ambaye ana uchawi wake ni wa kutumia majini. Kuna mtu ana uchawi wa majini, kuna mtu ana uchawi wa mizimu, kuna mtu ana uchawi wa matunguli. Kwa hiyo nazungumzia kwa mtu mwenye uchawi wa majini, anaweza akamtumia mtu jini Jube ili mwanamke asizae, ili mwanamke aachike, kwa sababu hawezi kubeba mimba, hawezi kuzaa. Kwa hiyo anakataliwa, ndoa yake inavunjika kwa sababu hawezi kubeba mimba. Kwa hiyo watu wengine wenye shida ya kutokuzaa saa nyingine wanakuwa wametumiwa huyu jini Jube. Sio kwamba ni matatizo ya kisayansi, si kwamba ni matatizo ya kibiology. Wengine ndiyo ni matatizo ya kibiology, wengine pia ni matatizo ya kisayansi ya kitaalamu, kwamba wakinywa dawa wanapona, tumbo linafunguka, wanabeba mimba. Lakini wengine that is spiritual problem, ni tatizo la rohoni, ni jini aliyekaa kwenye mifuko ya uzazi, kwamba hawezi kutoka kwa dawa za hospitali. Unahitaji nguvu ya maombi ili uweze kupona. Amen. Jini anayefuata, naenda kwa haraka haraka, anaitwa Jini Subiani. Jini Subiani. Jini Subiani ni jini anayesababisha ajali. Jini Subiani ni jini anayesababisha ajali. Namba moja, husababisha wanawake kupata siku zao, kuto kupata siku zao na kunyonya damu zao na kusababisha maumivu makali katika hedhi. Yaani huyu jini Subiani ni jini anayekunywa damu, anayeishi kwa nguvu ya damu. Jini Subiani ni jini anayesababisha ajali, ajali nyingi mabarabarani. Sio kila ajali kwamba huwa ni uzembe wa madereva. Si kila ajali zilizotokea kwenye mabarabara kwamba ni dereva alilala, kwamba dereva alisababisha uzembe. Ajali nyingine ni uzembe kweli wa madereva, lakini kuna ajali nyingine, kuna majini yanasababisha hizo ajali kwa sababu ya kupata damu. Kama huyu Malkia Subiani, jini wa ajali, anayesababisha ajali, anasababisha pia wanawake kuto kupata hedhi siku zao. Kuna wanawake unakuta wana siku zao hata kama wakizipata damu zinawatoka sana, nyingi zinawatoka kiasi cha kwamba mpaka anazimia, anazilai, damu inapungua mpaka ongezwe damu tena kwenye mwili. Ni aina ya jini Subiani anayetumwa ndani ya mwili wa mtu, kwamba huyu mtu afe kwa ugonjwa wa kuishiwa damu mwilini.
Kuna mtu nakuta matatizo yako mengine, wewe kila wiki lazima uongezewe damu, kila wiki unaongezewa damu, kila wiki unaongezewa damu, unazimia, unaanguka, damu inaisha mwilini, hujui damu inaenda wapi. Si kama mwili wako labda una matundu, si kama labda mwili wako una mashimo, si kama mwili wako labda una mapaipu ambayo yanapitisha damu. Hapana, ni damu tu inaisha, unaongezewa inaisha. Maana yake nini? Kwamba yuko jini anayekunywa damu katika mwili wako. Amina, watumishi wa Mungu. Na huyu jini unawezaje kumzuia? Maombi peke yake yanamfanya jini Subiani aachie maisha yako. Shangaa, mtoto mdogo ana ugonjwa wa kuishiwa damu. Mtoto mdogo kabisa, yani mdogo, miaka 10, miaka 20, miaka 18, miaka 25, ana ugonjwa wa kuishiwa damu mwilini. Ni jini anayetumwa ili kumsumbua mtu. Namba inayofuata ninamwelezea jini Maimuna. Jini Maimuna. Jini Maimuna ni jini linalowakamata wanaume mpaka linavunja ndoa. Jini Maimuna, jini wa kike. Huyu jini Maimuna anakamata mume wa mtu, anafunga mume wa mtu. Ni jini ambaye pia mara nyingi anatumika kuvunja ndoa za watu. Kwa hiyo mume wako akikamatwa na jini Maimuna, atasahau kama na watoto, atasahau kama alioa, atasahau kama na mke, atasahau kama na familia. Jini Maimuna linakamata uhusiano wa mtu, linaharibu uhusiano wa mtu. Na ndio maana kuna mtu utakuta uhusiano wenu ulianza vizuri, ndoa yenu ilikuwa ina amani, ndoa ilikuwa haina migogoro, ndoa ilikuwa haina chuki, ndoa ilikuwa haina mabishano bishano. Jini Maimuna akiingia, chuki itaingia, migongano itaingia, kutokuelewana kutaingia na kutokuaminiana kutaingia katika ndoa yako, na ndoa itasambaratika, haitokuwa ndoa tena, bali itakuwa ndoano, sio ndoa, itakuwa ndoano. Kwa hiyo huyu jini Maimuna, huyu jini Maimuna anazuiliwa kwa nguvu ya maombi. Ndoa yoyote yenye migogoro, ndoa yoyote yenye kusuguana suguana, unamhitaji Mungu hasa kwenye maombi. Hawa majini wanakuwa wanamilikiwa. Ni mtu nakuta na wamiliki, anaamua tu achukue mume wako, anatuma jini Maimuna aharibu ndoa. Unakuta kuna mtu tu amependa mke wako, amependa ndoa yenu jinsi ilivyo ina amani na furaha. Kwa hiyo anaamua kwa sababu ana haja na mume wako, vile anavyokufanyia shopping, vile anavyojenga nyumba, anavyojali watoto. Kwa hiyo anaingiwa na roho ya wivu, anaamua amkamate mume wako, avunje ndoa yako. Kwa jina la Yesu anaweza kukusaidia. Yesu wa Nazareti. Kuwa mwana maombi, mtumishi wa Mungu. Jifunze kumtafuta Mungu, jifunze kuombea ndoa yako, jifunze kuombea mume wako, jifunze kuombea mke wako, jifunze kuombea watoto wako. Manake jini Maimuna akiingia, ndoa iliyokuwa ina amani inasambaratika. Naendelea tena, jini anayefuata nimemwelezea Maimuna, jini Makata. Jini Makata. Jini Makata ni jini anayesababisha vifo vya mfululizo katika familia. Jini Makata ni jini anayesababisha vifo vya mfululizo katika familia. Yaani akitumwa jini Makata kwenye familia yenu, haui mtu mmoja. Kila mwaka, kila miezi, kila siku, kama ni sawasawa na makubaliano, maagano ya kichawi yalivyofanyika kwenye kienge cha mizimu ama kienge cha majini, kwamba kila mwaka hii familia afe mtu. Unakuta kuna familia kila mwaka wanazika, kila mwaka wanazika, kila mwaka wanazika, mpaka imefika mahali wao wenyewe wanahofu kwamba huu mwaka anakufa nani, wameogopa. Manake nini? Yuko jini Makata, jini ambaye anayechukua uhai, anayekunywa damu ya mtu. Tofauti ya jini Makata na Maimuna iko tofauti kidogo sana. No, sorry, so Maimuna, Subiani. Jini wote hawa wanaishi kwa kunywa damu. Kwa hiyo sasa Subiani naye yeye ni kusababisha ajali, na pia Subiani nikasema pia anakunywa damu za hedhi za wanawake. Pia huyu Makata yeye pia ni jini ambaye anasababisha vifo kwenye familia, vifo. Unakuta wanakufa kwa ajali, familia wanakufaga kwa ajali, familia huwa wanakufa kwa magonjwa. Yaani familia matukio yao yanafanana fanana, wanajinyonga. Yaani kuna familia wao ni kujinyonga, vifo vyao ni kujinyonga nyonga. Ni aina ya jini Makata.
Anayesababisha watu wanakufa kwa kujinyonga, yaani familia yenu wanakufa kwa kujinyonga, wanakufa kwa kunywa sumu. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya maombi. Kama familia yako ina matatizo ya dizaini hiyo, unahitaji sana nguvu ya maombi. Namba zetu za simu ziko chini hapo zinapita. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta pia kwa njia ya maombi tukakusaidia. Kama kuna haya majini ambayo familia yenu inateseka katika hali hii, kuna aina ya maombi ya kumzuia jini Makata, jini Subiani, jini Maimuna. Kuna aina ya maombi inayotumika, unamsambaratisha kabisa, aweze akasogea tena kwenye familia yako wala kwenye ukoo wako. Nitamalizia jini wa mwisho, jini Halbadil. Jini Halbadil. Jini Halbadil ni jini la kifo, ni jini la kifo. Ukilipata jini hili ama likikupata jini hili, kifo kinakupata muda wowote. Jini Halbadil. Jini Halbadil ni jini anayesababisha kifo cha haraka, yaani kwamba likitumwa linakukausha muda huo huo, saa hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo. Jini Halbadil. Na huyu jini Halbadil ni jini ambaye anayesomwa kwa uchawi wa kitabu. Jini Halbadil ni jini anayesomwa kwa uchawi wa kitabu. Kama sio kufa, unaweza ukawa chizi. Huyu jini Halbadil anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama akitumwa ndani yako, mawili, ufe ama uwe mwenda wazimu utakayekuwa unaokota makopo, unakuwa mental, unakuwa chizi, yani wewe unakuwa ni mwenda wazimu fulani. Kwa hiyo huyu jini ana kazi mbili. Kwa hiyo mtu anaenda kumfanyia ndugu yake, saa ingine ni ugomvi wa shamba, wanagombania shamba, wanagombania nyumba ya urithi, wanagombania mume, wanagombania mke. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua amtumie huyu jini Halbadil kwa ajili ya kukufanya kuwa chizi. Anasomwa kwenye kitabu. Hicho kitabu kinakuwa kimeandikwa maneno ya Kiarabu ambayo yanaweza yakamfanya mtu kuwa chizi ama kufa. Kwa hiyo ukiwa na Yesu inakusaidia, hawa majini hawawezi wakakaribia. Ninaomba leo niishie kwa huyu jini Halbadil, halafu nitaendelea tena majini wengine waliobaki. Majini wapo, majini wanafugwa, lakini majini hawatamkaribia mtu yule aliyembeba Yesu ndani yake, anayetembea na wokovu ndani yake. Nitaomba nikuombee kwa dakika chache ili Mungu pia aweze kukusaidia na akuepushe na kila jini aliyetumwa kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeketi mahali pa juu, mtu huyu anayenisikia katika channel yetu ya YouTube, ninatangaza kulindwa na malaika kwa jina la Yesu. Kila jini aliyetumwa juu ya maisha yake, jini wa mauti, jini wa kifo, jini Halbadil, ninakuondoa juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Jini Makata na kuteketeza juu ya maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha kila nguvu za kichawi, nasambaratisha kila nguvu za majini juu ya watoto wake, juu ya biashara yake, juu ya familia yake. Nasambaratisha kila jini aliyetumwa ili afunge kizazi chake. Nasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Hewe jini uliyeachiliwa, hewe jini wa mateso, ninakuapisha kwa moto wa Bwana. Achia mwanamke, achia mwanaume, achia watoto, achia maisha yake, achia familia yake. Ninakuondoa juu ya maisha ya mtu huyu, namtangazia baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, nikutakie siku njema na tukutane kipindi kijacho. Amen.